Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, mara baada ya vuguvugu la usajili kuanza katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara ametumia nafasi hiyo kuweza kuwatuliza mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao wameona timu mbalimbali zikitamba baada ya dirisha kuweza kufunguliwa. Manara akiwa njiani kuelekea pale Sumbawanga mkoani Rukwa kwa ajili ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, alituma ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook akiwataka wana Simba waweke focus yao kwenye mchezo wa fainali, kisha wiki ijayo nchi itasimama kwa usajili ambao Simba itaweza kufanya. Aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, wiki ijayo tunaanza kusimamisha ile mioyo, madaktari ongezeni oxygen, tunafyatua valve zao. Yes, Simba haina huruma na tumekusudia tuwe mfalme pekee nchi hii. Tanzania ilitawaliwa na Germany na kule mtawala ni Bayern Munich. So Bongo mtawala naye ni mmoja tu, Simba. Case closed. Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram akiwa pale mkoani Mbeya kwenye safari ya kuelekea Sumbawanga. Ukitizama kwenye sajili mara baada ya dirisha kuweza kufunguliwa, Azam FC walikuwa wa kwanza kuweza kumtangaza Awesu Awesu kutokea pale Kagera Sugar, lakini pia Yanga nao wakaja kujibu mapigo kwa kumsajili Zawadi Mauya kutokea Kagera Sugar, lakini pia Azam FC nao tukashuhudia wakitangaza tena mchezaji mwingine kutokea pale nchini Rwanda, Rayon Sports, hapa namzungumzia Ali Niyonzima, lakini pia Yanga na wakajibu mapigo kwa kumsajili Bakari Nondo Mwamnyeto kabla ya kumtangaza pia kutokea Polisi Tanzania beki wa kushoto yule. Kwa hiyo hizi ndo sajili ambazo zimeonekana kuteka soko la usajili mpaka sasa na kuchukua headlines kwenye vyombo mbalimbali vya habari pamoja na magazeti, lakini hichi ambacho kimeonekana pengine ni kidogo, kwani kuna mambo makubwa ambayo yanakuja kuanzia wiki inayokuja kutokana na dirisha kwa tayari limekwisha funguliwa na ndo dirisha litakuwa linachanganya kadri muda jinsi ambavyo utakuwa unaenda. Ukitizama kwenye swala hili la usajili kwa msimu huu, inaonekana kutakuwa na ushindani mkubwa sana mara baada ya Azam FC nao kuonekana msimu huu akiwa amejipanga vizuri katika dirisha hili la usajili. Tulimsikia msemaji wa Azam FC, afisa habari wa Azam FC Zakaria almaarufu kama Zaka Zakazi akisema kwamba kuna timu moja Bongo wataweza kuipasua sana msimu huu kwenye dirisha kubwa la usajili na watajuta kuwafahamu Azam FC. Hayo alikuwa maneno ya Zaka Zakazi ambaye alizungumza kwenye kipindi cha Kipenga Extra cha East Africa Radio na kudai kwamba kuna timu ambayo wataibomoa sana katika dirisha kubwa hili la usajili ambalo limefunguliwa. Na kauli hii imeanza kuonekana mara baada ya nyota wawili hawa ambao wamesajiliwa na Azam FC kwamba walikuwa ni target ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwanza ni Awesu Awesu ambaye Yanga walimfuatilia sana mara baada ya kuonesha kiwango kizuri katika mchezo ule wa robo finali kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia Ali Niyonzima ambaye amesajiliwa na Azam FC kutokea Rayon Sports ya pale nchini Rwanda ni mchezaji ambaye Yanga imemfuatilia sana muda mrefu na alitua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam na alikaa meza moja na viongozi wa GSM pamoja na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini dau ambalo aliweza kulitaka walishindwana na hivyo Azam FC wakaweza kupanda dau na kuweza kumnyakua Ali Niyonzima kutokea pale nchini Rwanda. Dau ambalo alilitangaza yeye ama alilitaka Ali Niyonzima kutokea Rayon Sports pale nchini Rwanda alitaka dola 70,000 za Kimarekani, sawa na zaidi ya shilingi milioni 150 za Kitanzania, lakini pia alitaka alipwe mshahara wa milioni 8 kwa mwezi, kitu ambacho Yanga hawakukubaliana nacho na wakaweza kuachana na dili hilo. Lakini baada ya siku chache tu mara baada ya kurejea pale nchini Rwanda kwa kukosa dili hilo la Dar es Salaam Young Africans, tunashuhudia Azam FC nao wakiingia na kumnyakua Ali Niyonzima kutokea Rayon Sports ya pale nchini Rwanda. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Azam wanaleta ushindani mkubwa katika soko la usajili, na pia wamepanga kuipangua vibaya ama kuivuruga Yanga kama walivyoweza kusema afisa habari wake. Na kuna taarifa za Metacha Mnata ambaye yupo kwenye rada za klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wao Yanga wanamwania sana Abubakar Salum Sure Boy katika klabu ya soka ya Azam FC. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia mchuano baina ya Azam FC Na klabu ya soka ya Yanga kwenye dirisha hili kubwa la usajili, japo Azam pia wanahusishwa na Beno David Kakolanya kutokea klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, nao wakitaka kuimarisha eneo lao la goalkeeping mara baada ya Razak Abalora ambaye naye Razak anahusishwa kwenda katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, huku Yanga wakitajwa kumtema Farouk Shikalo Mkenya huyu ili aweze kutafuta timu nyingine, wabaki na Metacha Mnata, lakini pia wamvute Razak Abalora kutoka pale nchini Ghana ambaye ametumika katika klabu ya soka ya Azam FC, huku Azam wao wakimuinda either Metacha Mnata kutokea Yanga ama Beno David Kakolanya kutokea Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaendelea kushuhudia michuano ama kule kujibizana kwa vilabu hivi vikubwa hapa nchini Tanzania katika kuwania saini za nyota mbalimbali. Lakini kama ulivyomsikia Haji Manara, yeye amesema wana Simba watulie, focus yao iwe katika mchezo ambao utapigwa majira ya baadaye baadaye hivi siku ya leo kunako uwanja wa Nelson Mandela pale Sumbawanga, na mchezo huo ukimalizika pengine tutaanza kushuhudia sasa zile swala la usajili ambalo Simba wametajwa nao kuwa kwenye tetesi za nyota wengi, kianza na David Duchu kutoka pale Lipuli FC ya Iringa ambaye tayari alionekana kama anamwaga bwino hivi katika klabu ya soka ya Simba, japo yule ambaye ameonekana kwenye picha zile anasemekana sio David bali ni wakala wa David almaarufu kama Duchu kutoka pale Lipuli ya Iringa. Kuna tetesi za watu wengi. Charles Lanfia naye kutoka KMC anahusishwa sana kutua katika klabu ya soka ya Simba, lakini pia Bernard Morrison BM33 ambaye ameonyesha manjojo mengi na manjegeka mengi katika klabu ya soka ya Yanga. Inasemekana Simba tayari wameshamalizana naye na ni swala la muda tu wataweza kumtangaza. Lakini pia mambo ni mengi dirisha hili la usajili. Upande wa Yanga kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na GSM kupitia kama mdhamini mkuu wa klabu anaonekana kuwa na hasira kubwa sana katika dirisha hili la usajili, na pengine huenda akafanya mambo makubwa sana kwenye dirisha hili la usajili. Azam na wenyewe kama alivyoweza kukueleza, naye hayupo nyuma kwenye mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye usajili, anapanga kuweza kuboresha kikosi chake ili awe kwenye competition kwa msimu unaokuja. Lakini kwa upande wa Yanga, mtu ambaye anasemekana atatambulishwa ile siku ya kilele cha siku ya wananchi ni James Ageyum Kotei ambaye ni kiungo huyu ambaye ameshawahi kutumika katika klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam, kisha mara baada ya maisha ya kumshinda Simba walipoamua kutomwongeza mkataba alitimkia kunako klabu ya soka ya Kaizer Chiefs pale nchini Afrika Kusini. Maisha pia yakawa sio mazuri, akatimkia klabu ya soka ya Slavia Mozyr ya pale Belarus na baadaye akaweza kuvunja mkataba, na sasa tunavyozungumza James Ageyum Kotei ni mchezaji huru, na pengine Yanga inasemekana wameshafanya naye mazungumzo na wamemalizana. Kinachosubiriwa ni yeye kutumiwa tiketi ya ndege kwa ajili ya kuweza kutua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam ili amalizane kila kitu na kutia ile saini na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kuna wachezaji wengine kutokea pale AS Vita, unamzungumzia Tuisila Kisinda sambamba na Mukoko Tonombe, ama ni wachezaji wawili hawa ambao Tuisila Kisinda amehusishwa sana na klabu ya Yanga, lakini Mukoko alihusishwa sana na Simba na sasa anahusishwa sana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha hili la usajili ambalo limeweza kufunguliwa. Lakini pia kuna Yacouba Sogne ambaye ni mchezaji huru kwa sasa mara baada ya kumalizana na Asante Kotoko ya pale nchini Ghana. Wote hawa ni nyota ambao wanatajwa kuja kuimarisha kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tutashuhudia mengi katika dirisha hili la usajili, na pengine kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 3 mwezi Agosti mwaka huu 2020 zile valvo za watu zitaanza kupasuka kama pengine alivyosema Haji Sunday Manara, na itakuwa ni utamu kunoga kama tunavyoweza kusema, na taarifa nyingi zitakuwa zinakujia hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya AS Azarsports. Hakikisha tu umebonyeza ile alama ya subscribe kwa sababu breaking news zote kuhusiana na mambo ya usajili, zile tetesi tutakuletea na matukio mbalimbali kwa idara ya picha ama video ambazo tutakuwa tumezinasa kwa nyota hawa ambao watakuwa wametilia saini mikataba mbalimbali ya kucheza katika vilabu hapa nchini Tanzania. Nipe mawazo yako sasa. Umeshuhudia sajili hizi ambazo zimefanyika, Yanga wakimnyakua Zawadi Mauya, wakimnyakua Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Coastal Union, lakini pia kuna tetesi za Chalamanda ambaye ni goalkeeper kutokea pale Kagera Sugar akionekana ameshika mkataba wa Yanga. Nipe Mawazo yako kuhusiana na sajili hizi ambazo zimefanyika katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, unahisi zitakuwa na msaada wowote katika kikosi cha Yanga kwa msimu unaokuja? Lakini pia usiache kunipa mawazo yako kwa kauli ambayo ameitoa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kwamba wiki inayokuja wataanza kufyatua zile valvu za mashabiki wa timu fulani fulani.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.